Na mdau wa Della Media Simulizi, katika simulizi ya mama mdogo sehemu ya 13 tuliishia pale ambapo Jamali amefika nyumbani na kumkuta mama yake mdogo akiwa peke yake, na mama mdogo alipomwona Jamali tu alifurahi sana. Sasa nini ambacho kinaendelea katika simulizi hii? Endelea kuwa nami ili uweze kufahamu nini ambacho kinaendelea katika simulizi ya mama mdogo. Mimi naitwa Adela Kavishe, tuendelee kuwa pamoja. Moja kwa moja Jamali alimsukuma mama mdogo na kusema, sikiliza mama mdogo, huu mchezo uishe siku ya leo, tena sasa hivi. Sitaki, nasema sitaki. Pia hata baba sasa nitamweka wazi yote yaliyotokea, aliongea Jamali huku akimsukumia mbali mama mdogo. Mama mdogo alishangaa kumwona Jamali katika hali ile, kisha akauliza, he, we Jamali, una kichaa nini? Yaani unataka kumwambia nini baba yako? Sasa naona unataka kuuwasha moto ambao kuuzima hautaweza. Ehe, na ukishamwambia unatarajia nini labda? Aliongea mama mdogo kwa kufoka huku akimtizama Jamal. Moja kwa moja Jamali alimjibu na kusema, natarajia vyovyote itakavyokuwa, liwalo na liwe mama mdogo. Nimechoka, nimechoka kuibeba hii dhambi, alijibu Jamal. Mama yake mdogo alishindwa kuelewa Jamali amepatwa na maswaibu gani, kisha akasema, hivi kwani kuna nini kilichokufanya ukafikiria uamuzi huo mpenzi wangu? Alihoji mama mdogo. Jamali naye alimjibu na kusema, sikiliza kwa makini sana, mimi siwezi kuendelea kuwa mjinga kiasi hiki. Haya mambo lazima niyaweke wazi. Nitaishi kwa wasiwasi hadi lini? Aliongea Jamali kwa uchungu na kisha akaondoka. Mama mdogo alibaki akishangaa huku akijisemea mwenyewe, hivi Jamali anataka kuwa kichaa au? Yaani amwambie mzee Saidi kuwa mimi na yeye ni wapenzi na tumezaa mtoto? He, sidhani kama atakuwa mzima. Hili ni tatizo, yaani atakuwa anapata kichaa huyu kijana, aliwaza mama mdogo. Siku zilivyozidi kwenda, Jamali alikuwa akiota ndoto za kutisha sana. Mara nyingi alikuwa akimwona mama yake katika ndoto, huku akimwambia kuwa aseme ukweli wa mambo yote yaliyotokea. Aliishi kwa shida sana, kwani hata usingizi alikuwa hapati. Hatimaye alianza kuwa mlevi ili asahau ndoto anazoota kila siku. Hivyo alianza kunywa pombe sana na kutumia dawa za kulevya kama bangi kwa nia ya kupoteza mawazo. Kumbe ndio alikuwa akizidi kuharibikiwa. Maskini Jamali, kila kitu kilikuwa kinamwendea vibaya. Baada ya kuwa mtumiaji wa vilevi, alianza kufeli sana katika masomo yake ya chuo, na baadaye akiwa mwaka wa tatu aliacha chuo na kuanza kuzurura mitaani. Kutokana na hali yake ya kutumia dawa kukithiri, baba yake alihuzunika na kuchukia sana baada ya kupata taarifa ya matatizo aliyopata mtoto wake. Na huko nyumbani mama yake mdogo alikuwa na mawazo sana, kwani alikuwa anatamani sana kumwona Jamali, na hasa alipopata taarifa za kuwa anavuta bangi. Mara nyingi alikuwa akimfikiria huku akisema, jamani, ni kitu gani kimempata Jamali? Mbona alikuwa mzima tu na hajawahi kutumia dawa za kulevya? Inabidi leo baba yake akirudi nimwambie amtafute popote alipo ili arudi nyumbani, aliwaza mama mdogo. Baada ya muda mfupi, baba Jamali alifika na kumkuta mkewe akiwa amekaa chumbani. Kisha akamuuliza, vipi mke wangu, mbona unaonekana mnyonge sana leo? Kuna nini? Aliuliza baba Jamal. Mke wake akamjibu na kusema, unajua baba Jamal, mimi nashangaa kwa nini huhangaiki kumtafuta mtoto wako na unajua kabisa ana matatizo. Na je, akifa huko barabarani? Baba Jamal, sidhani kama uko sahihi kabisa. Mimi naona ni vyema ukamtafuta mtoto, alihoji mama mdogo. Baba Jamali alimtizama mama mdogo kisha akasema, yaani mimi nihangaike na mtu anayejitakia kuwa mwendawazimu? Unanichekesha kweli. Mimi siwezi kuhangaika naye, muache dunia imfundishe, ipo siku atarudi mwenyewe, alijibu baba Jamali huku akivua koti lake na kulitundika. Mama mdogo hakuridhika na majibu ya mume wake, akasema, hapana baba Jamal, huyu ni mtoto wako.
Bora mtafute apelekwe hospitali ili akafanyiwe uchunguzi. Lazima atakuwa na tatizo kubwa, na kama hautofanya hivyo, basi utakuwa una roho mbaya sana. Yaani huwezi ukamfanyia mtoto wako kitu kama hicho. Unamwacha tu mtoto wako apotee wakati una uwezo wa kumtafuta na kumrudisha nyumbani. Haiwezekani, alitamka mama mdogo. Baba Jamali alikaa kimya kidogo, kana kwamba kuna kitu anatafakari, kisha akasema, sawa basi, nitatafuta watu wamkamate apelekwe hospitali. Sijui ni kitu gani kimemfanya atumie hizo dawa za kulevya. Kwa kweli amenikera sana, yani amenikera mno, alijibu Baba Jamali baada ya kukaa kimya kwa muda. Baada ya mama mdogo kuona mzee Saidi amekubali, alifurahi sana, kisha akasema, ehe, sasa lini utawaomba wamtafute? Tufanye haraka, ni muhimu sana kumtafuta Jamali, aliuliza mama mdogo akiwa na furaha sana. Baba Jamali alimjibu na kusema, nadhani kesho asubuhi nitawatuma vijana wamtafute popote alipo. Nina imani watampata tu, kwani nasikia huwa anaonekana sana maeneo ya Kijitonyama, alijibu Baba Jamal. Sasa kesho yake asubuhi Baba Jamali aliwatuma vijana waende kumkamata. Wale vijana walizunguka sana huku na kule, na ndipo ilipofika jioni alionekana maeneo ya studio Kinondoni akiwa amelala chini, hajitambui na amechafuka sana. Walimsogelea na kumbeba kisha kumpandisha katika gari walilokuwa nalo. Alikuwa ameishiwa nguvu kabisa. Walimtaarifu baba yake kwa njia ya simu, na moja kwa moja baba yake na Jamali aliwataka wampeleke hospitali ya Muhimbili, ambapo daktari alimchoma sindano na kumlaza katika chumba cha peke yake. Baada ya muda mfupi tu, baba yake akiwa ameongozana na mama yake mdogo walifika pale hospitalini na kuingia ndani katika chumba alichokuwepo Jamal. Baba yake alipomwona katika hali ile, roho ya imani ilimjia, huku akisema, maskini kijana wangu ndio amekuwa hivi, siwezi kuamini. Dokta, naomba umsaidie mtoto wangu, naomba umsaidie apone, Baba Jamal alimwambia daktari. Wakati huo mama yake mdogo machozi alikuwa yakimtoka kwa uchungu sana. Je, nini kitaendelea katika simulizi hii ya mama mdogo? Usikose simulizi hii mpaka mwisho wake. Mimi naitwa Adela Kavishe, mtunzi wako wa simulizi mbalimbali. Kumbuka tu kwamba kupitia Dela Media Simulizi unaweza kusikiliza simulizi fupi bure, lakini simulizi ndefu unapata nafasi ya kuweza kulipia shilingi 1,000 tu. Nafurahi sana tunaendelea kuwa pamoja, na pia kwa wewe ambaye ndio ungependa kujiunga na Dela Media Simulizi, karibu kwa kutumia namba 0784 00 6592. Karibuni sana.